Kuendelea wapi? Mbele. Hutaona kana kwamba Mungu ameshindwa, utaona Mungu ni mshindi. Haleluya. Kwa hiyo unapokuwa na moyo wa kushukuru, maana yake tunapata nguvu mpya ya kuendelea mbele. Tunapomshukuru Mungu tunakuwa katika pia mapenzi ya Mungu. Maana unapoendelea mbele, hayo ni mapenzi ya Mungu. Si mapenzi ya Mungu mtu akate tamaa. Si mapenzi ya Mungu mtu abaki ananungunika. Si mapenzi ya Mungu mtu aone kana kwamba Mungu hawezi. Kwa hiyo tunapata nguvu mpya kuendelea mbele, lakini pia tunakuwa katika mapenzi ya nani? Ya Mungu. Tuangalie Wathesalonike wa kwanza 5:18. Wathesalonike wa kwanza 5:18. Wathesalonike wa kwanza 5:18. Wathesalonike wa kwanza 5:18. Biblia inasema mshukuruni, mshukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo mshukuruni Bwana kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo tunapokuwa tunamshukuru Bwana, maana yake tunapata nguvu ya kuendelea mbele. Mtu asiyeshukuru mara nyingi huwa anakuwa amesimama, yaani anaona mambo yamemuelemea, unaona, haoni upenyo wapi mbele. Lakini mtu mwenye shukurani, hata kama jambo bado kwake ni gumu, lakini bado Mungu anampa nguvu ya kutiwa kuendelea mbele, anatiwa nguvu ya kuendelea mbele. Lakini pia anakuwa kwenye mapenzi ya Mungu, maana mapenzi ya Mungu ni kumshukuru. Anataka tumshukuru, si ndio jamani? Kwa Mungu anataka tumshukuru. Hii siri alikuwa nao Daudi. Daudi tunaona kwamba kila maeneo shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini faida nyingine tunayoipata ni kwamba tunakuwa wanyenyekevu, wenye kuambatana na hofu ya kimungu. Yaani mtu mwenye moyo wa shukurani, faida anayoipata anakuwa mnyenyekevu. Yaani usifikiriage mtu anakuja kushukuru hapa Mungu katika hali ya kawaida. Hapana, kuna hofu inayomsukuma kwamba Bwana, hili jambo sumetendewa, hili jambo sumefanyiwa na Mungu, pita nenda ukafanyeje? Ukamshukuru Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunaona kwamba faida mojawapo tunaipata kwa mtu anayekuwa na moyo wa shukurani ni kwamba anakuwa mnyenyekevu, mwenye kuambatana na hofu ya kimungu. Waefeso 5:20-21 pale anaongea kitu. Waefeso 5:20-21 kuna kitu pale Biblia inazungumza. Efeso 5:20-21 Biblia yangu inasema hivi: na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo. Hali mkinyenyekeana katika kicho cha nani? Cha Kristo. Kwa hiyo tunapokuwa tunamshukuru Mungu, unapokuwa na moyo wa shukurani, kinachotokea kwako ni kwamba roho ya unyenyekevu inakaa kwako. Na mtu daima anayeshukuru Mungu ni mnyenyekevu moja kwa moja. Naleta moja kwa moja nini? Unyenyekevu. Mtu asiyeshukuru Mungu maana yake hana nini? Unyenyekevu moyoni mwake. Hajali kile ambacho Mungu amefanyaje? Amekitenda. Lakini mtu mnyenyekevu maana yake moja kwa moja ana hofu ya kimungu ndani yake. Lakini jambo la mwisho ambalo pengine tuliangalie ni kwamba tunapata hekima ya kuongozwa na Mungu. Tunapata hekima zaidi ya kuongozwa na nani? Na Mungu. Unapokuwa na moyo wa shukurani unapata hekima za maongozi ya kimungu. Haleluya. Kwa ukiwa na moyo wa shukurani utapata hekima. Na hili tutaliangalia kwenye Kutoka sura ile ya 18:17. Kutoka 18:17, 18. Kutoka sura ile ya 18 mstari ule wa 17, Biblia inasema hivi. Mstari wa 17 anasema, mkwewe Musa akamwambia, jambo hili ufanyalo si jema, huna budi utadhoofika wewe na hawa watu walio pamoja nawe pia, maana jambo hili ni zito mno kwako, huwezi wewe kulitenda peke yako. Naona Kwa hiyo pale tunaona kuna jambo la kihekima. Mtu huyu alikuwa anafanya maamuzi ya kuweza kuongoza taifa la Israeli. Anaamua toka asubuhi mpaka jioni. Anaamua toka asubuhi mpaka jioni. Lakini mkwewe Petro, hapo kisoma unakuta akaleta vitu akamshukuru Mungu kwa sababu ya mambo makubwa ambayo Mungu alitendea taifa la nini? La Israeli kwa simulizi za Musa. Lakini tunaona hapa sasa hekima inakuja namna kumshauri nani? Musa, namna kuongoza taifa la Israeli. Anasema jambo hili ni kubwa, ni gumu mno, ni makubwa mno. Kwa hiyo kinachotakiwa hapo utajipatia watu. Unaona? Maana yake nini? Tunapata hekima ya kimaongozi. Sipokuwa na moyo wa shukurani, hekima ile ya kuongozwa na Mungu inakuwa ni ngumu. Lakini mtu ambaye ana moyo wa shukurani mara nyingi wanakuwa na hekima ya kimungu namna ya kimaongozi. Bwana Yesu apewe sifa. Anapata mambo ya kuongoza. Mungu anampa vitu zaidi. Mungu anampa vitu zaidi. Mungu anampa vitu zaidi. Kwa sababu gani? Ana moyo wa shukurani zaidi, anampa vitu namna utatuzi hata wa mambo yaliyo magumu. Kwa hiyo tukitaka kwamba tumuone Mungu katika eneo hili, tuwe na moyo wa shukurani, tutapata namna Mungu kuweza kutuongoza katika maisha yetu, katika familia zetu, katika jamii zetu. Tuwe na moyo wa shukurani. Tusiwe tunabaki tu na moyo ule mgumu wa kunungunika tu. Shukuru Mungu atakupa hekima namna ya kuendelea na mambo ya mbele, kuyaongoza zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu alibariki neno lake. Karibu praise team. Asante, mkaribishe mchungaji kabla praise team.
Asante, asante, asante. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neno ambalo limeendelea kutusaidia na kututia nguvu. Wiki yote tumetembea katika shukurani. Jamani, kama mtu kwa kweli hujaelewa shukurani, utakuwa basi hicho kichwa chako kitakuwa kina matatizo. Ukitoka kuanzia kujifunza maana uje kwenye faida, afu bado usielewe, afu bado usifanye, basi utakuwa una shida kwenye kichwa chako. Yaani utakuwa una shida kweli kweli. Vinginevyo basi hauna ile kiu ya kumtafuta Mungu. Basi wiki hii ni wiki ya shukurani, na leo ndio tunahitimisha shukurani. Tumehitimisha kwa namna hiyo. Wiki ijayo tutakuwa tunaanza lile jambo la tano na la mwisho kwenye eneo hilo ambalo ni la muhimu sana. Sasa tunapohitimisha pia, kumbuka leo ni Jumamosi, ni siku ambayo tunahitimisha pia kwa shukurani. Shuhuda na shukurani. Tumesema kwamba kumbe shukurani sio tu kusema nashukuru kimoyomoyo. Shukurani ni kutamka maneno, kujali kile ambacho Mungu amekutendea ukakitamka. Basi naomba karibia hapa kwenye madhabahu sasa, yule ambaye uko tayari kwenda kusema chochote kile ambacho Mungu amekutendea kipindi cha wiki hii au wakati mwingine unachojisikia kumshukuru Mungu wako kwa kushuhudia matendo makuu ya Mungu, basi naomba huo unasimama unakuja hapa mbele. Naomba huo unasimama unakuja hapa mbele. Kwanza wote tusimame, wote tusimame, wote tusimame sasa, afu tutoe nafasi ya watu kuja mbele sasa. Tutoe nafasi ya watu kuja mbele. Njoo katika madhabahu ya Bwana. Njoo, nitafunga mlango nikiona watu kadhaa wamefika. Njoo, njoo, njoo. Bado mlango uko wazi, karibia nafunga. Unajua mtu mwingine, na naomba kuanzia sasa watu wasio wanajichomeka. Unakuta watu wameshafika alafu yeye baadaye anakuja, hapana. Sasa hivi tutafunga huo mlango. Wewe kama una shuhuda na shukurani, njoo sasa kwenye madhabahu ya Bwana. Njoo kwenye madhabahu ya Bwana. Basi asante sana, kuna ndugu zetu hao wanne watakwenda kumshukuru Mungu kile ambacho Mungu amewatendea, na kisha baada ya hapo tutakwenda kumtukuza Mungu wetu. Kumbuka shukurani pia zinaendana na sifa. Tutakwenda kumtukuza Mungu wetu kwa matendo makuu ambayo Bwana ameyatenda kwa ajili ya watu ndugu zetu hawa. Basi karibu sasa, wapatie microphone ili kwamba waweze kusema chochote. Wengine tunaweza tukaketi tena pale tulipo. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tumefundishwa kuwa na moyo wa shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Nami namshukuru Mungu kwa matendo makuu anayotenda katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ninayoomba yametimia, hayajatimia, lakini ninamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya ulinzi, namshukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu ICC Lugalo. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kutoka nimepokelewa sasa almost ni mwaka mmoja sasa niko katika madhabahu hii nikimtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nawashukuru sana kwa upendo wenu. Nawashukuru kwa upendo wenu wa dhati. Achilia kwanza mchungaji, nashukuru wa mama, namshukuru mama Mainya na wamama wote, vijana wote, nawashukuru kwa upendo wenu, mmenilea. Nakushukuru baba, namshukuru mama, naishukuru sana familia ya mchungaji Kitine. Imekuwa ni familia yangu pia. Bwana Yesu asifiwe. Nimemwona Mungu akitenda mambo makuu sana katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu hata katika yale machache ambayo tu ninafanya hapa, lakini namuona Mungu akinibariki. Bwana Yesu asifiwe. Pia namshukuru Mungu kwa malezi ya mtoto wangu Jacqueline. Ninaiona, yani ninamuona ni mtoto mwingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kipindi fulani ameanza stage ya kukaa, nilienda kwa mchungaji sana na kuomba baba umuombee mwanangu katika stage zote za makuzi aende salama. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia kuna changamoto nyingine, lakini sawa, nikasema hizo ni changamoto za kibinadamu. Roho ninasema hizo ni changamoto za kibinadamu, lakini mimi ninamwamini Mungu. Mengine ameweka biologically kwamba itatokea hivi, itatokea hivi, lakini kwa sababu mimi imani yangu namtumaini Mungu, mengine yote yata escape, yataondoka. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu hadi sasa hivi ni miezi karibia 9.5, lakini ameweza kusimama, anaweza kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Ni mdogo, ukiona ni kafupi kanahangaika, lakini namshukuru Mungu hata kwa hilo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwangu naona ni ushuhuda mwingine kwamba hadi miaka 3 4, sijui mimi mingapi mtoto wangu hivi na hivi changa, lakini namshukuru Mungu. Siku moja nilienda hospitalini nikaangalia watoto, nilikuwa kwenye nani ya watoto, yaani watoto wengi, nikasema Yesu wangu. Mama mwingine akaniambia, na umekuja unamleta mtoto wako kufanya nini hapa? Kwa sababu anamuona amechangamka. Nikasema Mungu wangu. Kamuita daktari mmoja nikasema naomba unitoe haraka mimi niondoke hapa. Sababu niliona yani kama wengine wanaona mimi nina wadhihaki. Lakini nikasema namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa sababu sikuchoka, asubuhi, jioni nipo tu hapa. Wananicheka, nawe na tumbo lako, lakini nikasema Mungu atajibu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana kwa yote. Nashukuru Mungu hata kwa ujenzi wa kanisa unaoendelea. Kuna kikao kilifanyika, lakini nashukuru Mungu hata kwa mambo mengine yanayoendelea. Mungu aibariki kanisa mahali hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami kipekee napenda kumshukuru Mungu. Binafsi nimemwona Mungu akinitetea na kunipigania zaidi sana katika masomo yangu. Amekuwa pamoja na mimi mwaka mzima huu na tumebakiza siku chache sana tukafanye mitihani yetu ya mwisho. Napenda kumshukuru Mungu amenivusha kote huko semester 1 na hii semester 2. Yaani nimeenda vizuri. Sikuwa na somo ambalo liliniletea shida yoyote, ingawaje masomo kweli yalikuwa, yaani watu wanasema ni magumu, lakini huwa sipendi kukiri ugumu. Napenda kusema Mungu wewe unajua yote. Kwa hiyo nasema si kwa nguvu zangu ila ni kwa neema ya Mungu tu amenivusha salama, na naamini kwamba nitaenda kumalizia salama mitihani yangu ya mwisho na nitafaulu vizuri. Kitu cha pili pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya familia yetu, ndugu zangu na wazazi wangu kwa ujumla. Wamekuwa wakinishirikisha mambo fulani fulani. Yaani mtu yuko mwenyewe, wengine wako kwenye familia zao, lakini huwa wananipigia simu wakinishirikisha mambo yao, niombee kwa ajili ya jambo hili na jambo hili. Na nimepokea taarifa kwamba mambo yao yanaendelea vizuri. Mwingine alihitaji kujenga, amejenga. Mwingine alikuwa na changamoto katika familia yake, lakini Mungu ameonekana. Mdogo wangu pia mwaka huu kuna kozi alikuwa anaisomea. Ikawa ndugu wengine wamesema huyu asisome kwanza, asubirie mimi nimalize, ili mimi nimalize, kwa sababu wote tunalipiwa ada. Kwa hiyo wengine wakasema bora abaki, wengine wakasema aende. Mimi nikasema bora aende tu, Mungu atafanya njia, atapata ada. Na ni kweli Mungu amemwezesha, ilikuwa ni milioni 1 na ameweza kulipiwa yeye ada na mimi pia nimelipiwa ada. Hakuna anayedaiwa mpaka sasa hivi, yani kiwango anachodaiwa ni kiwango kidogo sana, na naamini ya kwamba atakipata na atamaliza vizuri tena. Kwa hiyo kipekee sana namshukuru Mungu, hatujauza chochote kile. Kuna watu hadi wanakuja kumuuliza mama, hivi mama, wao watoto wako unawasomeshaje wewe? Wengine wanajua kabisa kwamba tunalipiwa ada. Inakuwaje nyie mna amani iko hivi na hivi?
Mama anawaambia ni Mungu tu anatusaidia, ni Mungu anasomesha watoto wangu. Kwa hiyo hata kama wazazi wangu ni kweli hawajaokoka, lakini naamini kuna siku wataokoka. Yaani ndicho ninachokiamini. Na wana ile hali ya kumkiri Mungu tu. Yaani mama kila kitu anajua kwamba Mungu ndiye anatenda. Kwa hiyo hata ile kutambua kwamba Mungu ndiye anatenda, hicho nacho namrudishia Mungu utukufu. Lakini pia napenda kumshukuru Mungu. Ilikuwa ni usiku wa Jumatano, yani usiku kuamkia Jumatano, ilikuwa saa 9 usiku. Sasa tulikuwa tumelala. Yaani kuna huyu mdudu anaitwa nge. Ilinishangaza sana nge kuingia ndani na akafika hapo tunapolala. Akaja sehemu ambayo ninalala. Nikawa nimejisikia vibaya sana, ilikuwa muda. Yaani nikawa najisikia vibaya, natamani kuamka lakini nashindwa. Nikapata wazo, hebu washa simu ukanywe maji. Ile ninaasha tu simu pap, nikaona nge anapita upande huu wa usoni. Yaani nilipata nguvu ghafla, niliamka nikasema nge, wengine wote wakaamka. Wakasema nge katoka wapi huku usikuni? Ikabidi nimwambie mmoja aendelee, nikamrushia kiatu akamuua yule nge. Kiukweli nasikiaga historia ya nge, sumu ya nge sio nzuri, ina maumivu makali. Sasa nikiangalia kwamba hapa alipokuwa na angenipitia mimi ni hapa usoni karibu na jicho. Huo usiku nilibaki kutafakari, nikasema hivi kama si Mungu aliyenipa, yani sielewi ni kitu gani kilinijia hadi nikawasha simu. Kiukweli ingekuta ni na maumivu hadi sasa, lakini Mungu aliniwezesha. Niliwaza sana nge katoka wapi humu ndani. Hamna sehemu yenye yani chumba kiko vizuri kabisa, hakina tobo wala nini, lakini nge ametoka wapi usiku huu? Nikasema ni Mungu tu huyu ameniwezesha, amenilinda, amenitunza, maana amesema tutakanyaga nge na nyoka, na ni kweli tumeua yule nge. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Bwana asifiwe. Nawapenda. Mungu amefanya mengi sana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya amani nilionayo. Namshukuru Mungu amenipa wazazi wazuri sana. Ukitafakari mengi Mungu ambaye amefanya. Kuna kipindi nilikata tamaa ya kwenda kanisani. Lakini Mungu amenipa wazazi wazuri. Waga baba ananiulizaga, mwanangu, una amani? Namwambia baba nina amani. Tukitoka ibadani ananiuliza, ibada umeipenda? Naambia baba, ibada ilikuwa ni nzuri sana. Namshukuru Mungu, yani hapa nilipofika ni kwa neema tu. Ni mengi amefanya, amefanya mengi sana. Mpaka familia yangu ina amani, ilikuwa na migogoro mingi, lakini namshukuru Mungu amefanya njia pasipokuwa na njia. Amen. Amefanya mengi, mengi sana. Yaani sasa mimi nakuja kanisani sasa hivi ninaimba. Nilikuwa sitaki hata kuja kanisani hata kuimba, nilikuwa sina hata amani. Nikiingia kanisani, sasa hapa tunafanya nini? Lakini nimeokoka. Amani sina, sina amani na watu, sina amani, yani kuangalia huyu mtu namuona kama adui. Lakini namshukuru Mungu, yani amenifungua ufahamu, yani amerejesha amani yangu upya. Amen. Kitu kingine japo unaweza kusema ni kidogo, lakini mimi namshukuru Mungu kwa amenipa nafasi ya kusimama hapa. Sijawahi kusimama. Ninamshukuru Mungu, yani kanipa ujasiri. Ili somo kwa kweli la kumshukuru Mungu nimelipenda kwa sababu nikija kusimama naogopa. Namshukuru Mungu. Kitu kingine Mungu amefanya makubwa, siwezi kuelezea, lakini Mungu yeye ndiye anajua na babangu anajua mengi. Mungu akubariki babangu na mamangu kwa kunilea, yani nawapenda. Asanteni kanisa, asanteni wamama, yani Mungu awabariki. Namshukuru Mungu kwa kitu kingine. Wiki iliyopita nilikuwa natoka hapa Praise, ilikuwa saa 2 kama na nusu. Nikashuka pale Shayo. Nikawa natembea kwa mguu, natembea naimba zangu, natembea naimba, nikiangalia huku na huku, nakaribia yale maeneo ya Kitine Road. Huku hamna mtu, huku hamna mtu, huku hamna mtu. Yesu nitangulie. Nikaa nakaribia ile Kitine Road, nataka nipinde ile barabara ya vumbi, pikipiki ikanipita kwa kasi. Ile pikipiki inanipita, mimi nywele zikasisimka, nikasema kwa jina la Yesu. Nilivyosisimka sasa nikaanza kutembea. Sasa pikipiki ilivyonipita nikasisimka. Nilivyoangalia kule mbele ikasimama.
Ikapiga kona, ikaanza kunifuata. Huko mbele hamna mtu, huko hamna mtu. Nikaanza kutetemeka. Nikasema we, mimi nina ujasiri, ninaye Yesu, alafu natoka kwenye zoezi. Nikawa natembea. Ikanipita, ikaenda pale mbele, ikaanza kugeuza kunipiga mwanga, inanifuata. Halipo mimi nikasimama nikasema Yesu, na ijulikane kwamba upo, uonekane wakati huu. Sasa nikawaza matukio yako Iringa, yani shetani akaanza kuniletea ile picha. Wanafanya hivi, wanakaba. Nikasema kwa jina la Yesu. Nikawa nasema hivyo, nimesimama, yule pikipiki akaja akanifikia kama hapa. Alipofika sio alikutana na kitu gani jamani. Nakwambia akasema wewe, yani alinitukana matusi mengi. Yani akanitukana mjinga, alivyotoa pikipiki pale, sikuamini. Alisema ndi, yani pikipiki alitoa sio alianguka huko sielewi. Ninachokijua kwamba Mungu alinivusha. Nikasema asante Mungu, nikatembea ninaimba, namshukuru Mungu, nikakimbia hadi nyumbani. Kwa hiyo ni kidogo lakini namshukuru Mungu, sio alikuwa amekusudia nini, lakini Yesu aliniokoa. Mungu awabariki.
Yaani Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda unajenga. Mimi nimshukuru Mungu sasa toka nimeokoka nimetimiza miaka 20 ya wokovu wangu katika Yesu Kristo. Kwa hilo nilikuwa nalitafakari, limenijia tu hapa kwamba 2002 na 2022 miaka mingapi? Kama si Mungu amenilinda, kwa kweli Bwana ameniponya, amenitetea kuona naendelea mbele na wokovu na huyu Yesu. Sio jambo dogo kwa miaka 20. Kuna watu hapa katikati wamepitia magumu, wengine wamekata tamaa, wengine wamerudi nyuma, lakini we ni nani mpaka unaendelea mbele? Ni kibali tu cha Mungu ambacho ametupa na kutuwezesha tuendelee wapi? Mbele. Hilo namshukuru Mungu. Lakini lingine ambalo nasimama kushukuru, namshukuru Mungu kwa ajili ya familia yangu. Hasa watoto kwenye mitihani. Hilo pekee nimeona nimshukuru Mungu. Kwenda shuleni na kurudi, Mungu amewalinda. Lakini kwenye mitihani, pamoja na kwa wengine pengine hawakuwa kama vile ambapo pengine tunatakaga kama wazazi, lakini Mungu amefanya. Kwa nianze kumshukuru Mungu kwa ajili ya huyu bwana mdogo wa mwisho anaitwa Jonathan. Yeye ameshika nafasi ya kwanza tena kwa mara hii kati ya wanafunzi 59. Kwa sio jambo dogo kwangu, ni jambo kubwa, kwa sababu mara ya kwanza waligongana watoto 6 wakawa kwenye ukwanza, lakini mara ya pili akashika nafasi ya kwanza, lakini na mara hii tena ameshika nafasi ya kwanza. Yeye ni nani kati ya wanafunzi hao 59? Ni jambo la kumshukuru Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Naona nimshukuru Mungu, pengine na Jumapili nitamshukuru Mungu nikiwa naye hapa. Lakini lingine ambalo namshukuru Mungu kwa ajili ya Dori. Dorcas amekuwa mtoto wa 13 kati ya wanafunzi 120 nadhani. Kwa ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya Nathanaeli, amekuwa mtoto wa 11 kati ya wanafunzi 140 na kitu. Ni jambo la kumshukuru Mungu, sio jambo dogo. Ndiyo, pamoja kwa wanakuwa kwenye usaba au ngapi, lakini bado wapo kwenye wastani mzuri. Kwa hiyo mimi nimeona nimshukuru Mungu kwa ajili ya kuwatetea, kuwalinda. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya Naomi. Naamini matokeo yake yatatoka vizuri kwa sababu watafanya mitihani mwezi wa 11 nadhani, kuhitimu kidato cha 4. Kwa hilo namshukuru Mungu kwamba ameendelea kuwafunika na kuwalinda na kuwatamia. Si jambo dogo, ni kubwa. Mimi namrudishia Mungu utukufu. Amen.
Asante, asante, asante. Basi tusimame pale tulipo. Kwa kweli tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante. Una kila sababu. Yaani Mungu aliyefanya ni mengi. Wapendwa, ni mengi. Mungu awabariki wote mlioshuhudia. Si unaona hapa jamani, mtu kwa mara ya kwanza kasimama na kusema nini? Asante. Kwa hiyo masomo, ndio maana nilisema mtu ambaye hujapona kwenye semina kama hii, sijui utakuja kupona lini. Shukurani, hakuna shukurani za kimoyomoyo. Shukurani zote ni za wazi. Sawa sawa. Unaposhukuru Mungu maana yake unatangaza matendo makuu ya nini?
Kwa sababu kutangaza, huwezi kutangaza moyoni, unatangaza kwa kutamka. Sawa sawa. Mtu anapokuja hapa kashuhudia, hajifanyi wala hajikwezi. Amina, eh? Akisimama hapa, Mungu ameniwezesha nimejenga nyumba, hujajikweza. Maana yake Mungu amekuwezesha kukujengea nini? Nyumba, hujajikweza. Kwa hiyo shukurani ni kitu cha ajabu sana, na tumejifunza pia ni dalili ya unyenyekevu mbele za nani? Za Mungu. Unanyenyekea mbele za Mungu, unathamini kile ambacho Mungu amekutendea, lakini pia ndio unafungua milango ya kufunguka zaidi kuelekea wapi? Mbele. Basi karibu Sound of Hope, mtatuongoza sasa kwenye pambio za kuabudu, za nani, twende tukasifu kwa muda mfupi, kisha baada ya hapo tuabudu. Tukishaabudu tukamwambie tu Mungu asante. Naomba leo usiombe chochote. Leo mwambie tu Mungu asante, umenifundisha kushukuru wiki nzima, umenifundisha Baba, asante, asante Baba, nimejifunza. Basi mwambie Mungu asante. Wewe nenda tukamtukuze Mungu, mwambie asante, asante kwa ajili ya familia yangu, asante kwa ajili yangu binafsi, asante kwa wokovu ulionipa, asante kwa hewa na pumzi na uhai ambayo Mungu umenipa, asante. Mwambie tu Mungu asante, asante, asante. Unavyoendelea milango mingine itakuwa inaendelea kufunguka hivyo hivyo. Basi asante, tuendelee. Na baada ya hapo wakishamaliza kuabudu tukamshukuru Mungu tu mbele za Mungu, tutakuwa tunahitimisha ibada yetu ya siku hii ya leo.
Haleluya. Haleluya. Basi tutakwenda kumsifu Mungu wetu. Usifiwe Bwana, oh haleluya. Usifiwe Bwana, oh haleluya. Usifiwe Bwana, usifiwe Bwana,
Usifiwe Bwana, haleluya.
Usifiwe Bwana, oh haleluya. Usifiwe Bwana, oh haleluya. Usifiwe Bwana, usifiwe Bwana, usifiwe Bwana, haleluya. Usifiwe Bwana, haleluya. Usifiwe Bwana, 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 usifiwe Bwana. Haleluya, mshangilie Yesu, haleluya. Twainua mikono yetu tunakusifu, usifiwe Bwana, haleluya. Twainua mikono yetu Yesu tunakusifu, usifiwe Bwana, haleluya. Usifiwe Bwana, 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 usifiwe Bwana. Haleluya, unaweza ukapunga Haleluya. Haleluya. Inua mikono yako tunapokwenda kumwabudu Mungu wetu asubuhi hii ya leo. Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kupewa sifa, unastahili wewe Yesu, unastahili kupewa sifa, unastahili wewe Bwana, wewe Bwana, wewe Bwana, unastahili wewe, unastahili wewe, unastahili wewe Yesu, Yesu unastahili, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, Yesu unastahili kuabudiwa, Yesu unastahili wewe, Bwana unastahili wewe, Bwana hakuna kama wewe, Yesu unastahili, Yesu unastahili wewe, Yesu unastahili wewe, unastahili kupewa sifa, kupewa sifa Bwana, Yesu unastahili, unastahili wewe, Yesu unastahili, Yesu unastahili, Yesu unastahili, Yesu unastahili. Yesu ni nani kama wewe, mwenye sifa kama zako Bwana, peke yako unastahili wewe, Yesu unastahili wewe, Bwana hakuna kama wewe, wa kulinganishwa na wewe, Yesu unastahili, Yesu, Yesu unastahili wewe, Baba unastahili kuabudiwa, Yesu unastahili wewe, Yesu unastahili wewe, unastahili Yesu, unastahili sifa za mioyo yetu Bwana, unastahili kuabudiwa Yesu, unastahili kupewa sifa Yesu, unastahili kupewa sifa Yesu, unastahili kuheshimiwa Bwana. Utendayo kwetu ni makuu, hayalingani na vile tulivyo Bwana. Tunarudisha utukufu kwako, tunarudisha shukurani za mioyo yetu kwako Bwana, maana ni hakika peke yako unastahili. Unastahili Yesu, unastahili Bwana Yesu, maana hakuna mwingine awezaye kutenda mambo makuu na makubwa ya kushangaza maishani mwetu, lakini Bwana wewe unaweza kutenda, na ndio maana watoto wako tunapaza sauti zetu kuleta shukurani zetu kwako na kusema ya kwamba unastahili Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Unastahili wewe Yesu, Yesu, unastahili wewe, unastahili wewe Yesu, unastahili wewe Yesu, unastahili wewe, unastahili wewe. Hallelujah.
Baba, tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukurani kwa ajili ya matendo yako makubwa ya ajabu ambayo Mungu umetutendea. Asante Baba, watu wako wameshuhudia matendo makuu ya ajabu ambayo Bwana umeyatendea. Wengine kipindi cha mwaka mzima kuwepo kwao mahali hapa, mengi Baba umewatendea. Wengine ambao walikata tamaa Bwana ya kuendelea mbele, lakini Bwana ukawahuisha, hakika Bwana umewatendea. Wengine walitembelewa na nge, lakini Baba hawakuweza kuumwa, hakika Baba umewatendea. Wengine umewapa ada na masomo na kuwawezesha, hakika Baba umetutendea. Ni mengi ambayo hakika Baba yasiyoelezeka Baba umetutendea. Uhai tulionao Baba umetutendea. Tuseme nini Mungu? Tunakurudishia sifa na utukufu wewe kwa ajili ya matendo yako makubwa ya ajabu. Tumekuwa na wiki nzima tukitafakari na kujifunza habari ya kukushukuru, kukuhudumia wewe kwa ibada ya shukurani Baba. Asante Baba kwa sababu Baba unatufundisha mengi, ukatufundisha mpaka hata faida na kwa namna gani Baba tunafaidika kupitia katika kushukuru wewe. Umewatumia watumishi wako kipindi cha wiki nzima wakitumika katika maeneo mbalimbali, wengine katika vyombo vya mziki, wengine katika madhabahu yako kunena ujumbe, wengine katika teknohama, wengine katika kuseti vyombo, wengine katika kamera, wengine katika maombi, wengine kila moja, wengine kusifu na kuabudu. Baba umewatumia watumishi wako kila aliyefika wiki nzima. Tumejifunza Baba, kumbe ibada ni kukuhudumia wewe Baba. Kila aliyefika wiki nzima amefika hapa kwa ajili ya kukuhudumia wewe Mungu. Ni katika jina la Yesu Kristo tunapohitimisha wiki hii Baba, na wasogeza watu wako Baba mikononi mwako, watu wako watakapokuwa wakiondoka mahali hapa wakielekea maeneo mbalimbali, tembea pamoja nao Mungu, tembea Baba, waguse na kuwalinda, na sadaka hizi zote ambazo tumetoa wewe, tumekutolea wewe kipindi cha wiki nzima, tunasogeza mikononi mwako Mungu, nikikusihi Bwana ukapata kwenda kuzitakabari. Na ibada za kesho tunaziweka mikononi mwako, na mkutano wa Injili unaendelea pale Mlandege jioni, na hatimaye kesho tunaweka vyote mikononi mwako Mungu. Ni katika jina la Yesu Baba uliye mwema na mwaminifu. Baba, tunapotawanyika sasa mahali hapa, tunajikabidhi sote mikononi mwako sasa, ni katika jina la Yesu Baba tunakuomba sote tuseme amen. Pigia Yesu makofi.